Ya ofisi ya tume Kinshasa nchini DRC. Na katika michezo na burudani, timu ya Baji 1 yapokea kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa timu ya Baji 3. Hujambo na karibu katika taarifa habari ya UoI Digital itakayo kuangazia habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Utakuwa nami Rahma Hussein, karibu. Mwenyekiti wa mtaa wa Ilembula amewaasa wakazi wa mtaa wake pamoja na wamiliki wa hostel kutumia mfumo wa kisasa katika kuhakikisha ulinzi na usalama kwa wanafunzi kutokana na tatizo la wizi kuongezeka mtaani na maeneo ya hostel. Bakari Faisal na undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti wa mtaa wa Ilembula amewaasa wakazi wa mtaa wake pamoja na wamiliki wa hostel kutumia mfumo wa kisasa katika kuhakikisha ulinzi na usalama kwa wanafunzi na wakazi wote wa mtaa huo.
Kwa jina naitwa Lonjino Utenga, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ilembula uliopo kata ya Kihesa mkoa wa Iringa. Lakini tunashauri kwa wawekezaji, watu wanaoweka uwekezaji wa upande wa hostel wawe jirani sana na makelele yaliyopo kwa habari ya wizi, kwa sababu wizi unaotumika ni wa kisasa zaidi. Yaani mtu anatumbukiza fimbo huko ndani, sasa zile fimbo hatujui zina nini, unakuta zimekwenda kudaka vitu vilivyomo ndani vyote, anatoa nje. Mtu amelala hapo hapo, iwe mchana iwe usiku. Sasa ambacho tunakifanya, tunaendelea kutoa elimu kwa wawekezaji ambao wanawekeza habari za hostel, watambue kwamba ujenzi sasa hivi usipozingatia vitu ambavyo vinaenda na wakati, tunakwenda kinyume na uwekezaji.
Aidha, mwenyekiti amewaasa wanafunzi na wakazi wa mtaa huo watembee kwa makundi na kuachana na vitendo vya kihalifu.
Kwanza tumeendelea kushauri kwamba hebu tuone tunataka kushtuka kwa mambo yote. Kwa mfano, watu watembee kwa makundi, lakini watu wasije kujisahau. Tuliyegeuka ni watu, sio kuku, kwamba unapokutana na mtu unaweza kufikiri huyu yupo salama, kumbe anakuingiza mahala pabaya. Kwa hiyo tunaomba, yani tunaendelea kutoa elimu sana kikubwa kwa wananchi.
Naibu Waziri wa Ulinzi Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa Dominic Shabani amewaomba wanafunzi waweze kuwa na amani kutokana na kuibuka kwa tabia za wizi na vitendo vya kihalifu hasa sehemu za hosteli pamoja na mitaani. Akizungumza na UoI Digital, naibu waziri huyo amesema tayari wameshawapata baadhi ya wahalifu ambao wapo chini ya vyombo vya dola.
Mimi naitwa Dominico Shabani, naibu waziri wa ulinzi serikali ya wanafunzi, Chuo Kikuu cha Iringa. Baada ya kupata malalamiko hayo na si kushughulika nayo, tuliwasiliana na wenzetu wa ulinzi na usalama, especially jeshi la polisi, kwa kusaidiana na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai, tumefanikisha kusolve hilo tatizo. Kuna baadhi ya watu wanahojiwa, hatutaki sana kuingilia huko kwa sababu ni taasisi nyingine, wao watakapokuwa tayari watatoa taarifa rasmi kuhusiana na hili swala. Ila of course kuna watu ambao wameshapatikana kuhusiana na matukio mbalimbali. Nashukuru sana wenzetu wamekuwa active kuweza kuwabaini na kuwatambua na kuwakamata watu kama hao. Na naamini soon haya matendo yataenda kupungua kabisa maeneo ya chuo.
Kwa upande wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni yao kuhusiana na jinsi hali ilivyo.
Naitwa Sister Elizabeth Mgata, nasoma psychology level ya cheti. Hilo swala la wizi ni kweli sasa hivi limetapakaa sana katika mitaa yetu, vibaka wamekuwa ni wengi, na ukiangalia hao vibaka ni baadhi ya wanachuo hawa hawa wanaopatikana katika chuo kikuu cha Iringa UoI. Mimi ombi ni kwamba hao vibaka wangeweza kutafutwa, alafu akipatikana mmoja basi iwe funzo kwa wengine.
Kwa majina naitwa Yohani John, ni mwanafunzi wa akaunti. Kwanza unavyoibiwa wanakuwa wamekurudisha nyuma kiuchumi. Kwa mfano labda mwanafunzi unasoma labda IT au unasoma kozi nyingine, ukaibiwa kompyuta ama ukaibiwa vitu vya ndani. Kama hivyo vitu ulikuwa unavitegemea wewe kwa ajili ya masomo yako, wanakuwa wamekurudisha nyuma ili wewe usiweze kusonga mbele kwenye masomo yako.
Na tumetoka kusikiliza maoni ya mwenyekiti wa mtaa wa Ilembula, lakini pia waziri wa ulinzi na naibu waziri wa ulinzi Chuo Kikuu cha Iringa, ambao wote wamewaasa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuwa wapole na kujiepusha na mambo mbalimbali ya kihalifu. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, mimi Bakari Faisal, UoI Digital Habari.
Baada ya kuahirishwa kwa sherehe ya uhuru wa vyombo vya habari kwa idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wa chama cha waandishi wa habari chuoni hapo wameahidi kutatua changamoto za aina hiyo pindi watakapoaminiwa kushika madaraka. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Arnold Mazoya.
Wakizungumza na UoI Digital kwa nyakati tofauti, wagombea hao wameeleza kuwa katika uongozi wao watahakikisha hamasa kwa wanafunzi wanaosoma idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa inaimarika. Katika maelezo yake, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti ameeleza jitihada atakazochukua akiaminiwa kuwa kiongozi, huku mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti akiwaasa wanafunzi kusaidiana ili kufanikisha sherehe hiyo.
Imeahirishwa kutokana na sababu, na sababu zenyewe ni kwamba ni ishu ya fedha. Tunajua ishu ya fedha zimeenda kuwa changamoto, wengi walikuwa wanasubiria mabumu, na sherehe siku zote ni watu. Hatuwezi tukafanya sherehe tukiwa watu tuko watano saba, alafu journalism tunasema sisi journalism we are family, so it means tunatakiwa tuwe wengi kabisa kwenye sherehe. So kutokana na issue ya fedha kuwa changamoto, watu wametoa wachache, ndio maana ndio sababu kubwa iliyosababisha kusogezwa mbele. So haijatu affect kwa sababu gani? Bado tu hata kama imesogezwa mbele, kuapishwa tutaapishwa tu mpaka hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 2. Yes, nadhani ndio siku yenyewe sherehe itafanyika. So sisi kama watu tuliotia nia ya kugombea uongozi katika Press Club haijatu affect sana, ila tu tunachowaomba wanafunzi wenzetu waendelee kutoa michango kwa ajili ya sherehe yetu ya Media Day, kwa sababu Media Day ni siku yetu watu wa habari.
Changamoto ndogo ndogo zimeweza kutokea zikasababisha swala hili kusogezwa mbele zaidi kufikia mwezi wa 6. Kiukweli hili swala sio zuri kwa sababu sherehe kama sherehe inatakiwa ifanyike wakati ule ambao ni wakati sahihi. Pia kwa mimi kama kiongozi mtarajiwa, nitafanya juhudi zangu pamoja na viongozi wenzangu kwamba itakapofikia wakati wetu, linapofika swala la sherehe ya Media Day, tufanye maandalizi mazuri tukiorganize pamoja na wanafunzi wenzetu ili mradi tusiweze kupata changamoto zozote zinazojitokeza kama za awamu hii kwamba Media Day isogezwe mbele na isifanyike katika wakati husika.
Aidha, mgombea wa nafasi ya mweka hazina Elizabeth Kisanga alikuwa na haya ya kusema juu ya kusogezwa mbele kwa sherehe hiyo.
Tuseme ni changamoto ya wanafunzi walikuwa wanategemea boom. Kwa hiyo tuseme boom lenyewe ndio limeathiri mpaka hii sherehe ikasogezwa mbele. Kikubwa zaidi kwa vile imesogezwa mbele, tunatarajia kwamba kutakuwa na ule ujiandaaji mkubwa kwa wanafunzi. Kwa kuwa sasa hivi walikuwa hawana hela, lakini kwa vile imesogezwa mbele wiki moja, wanafunzi wanaweza wakajiandaa vizuri kwa ajili ya hiyo sherehe ya Media Day. Lakini sisi kama mimi kama kiongozi ambaye nilikuwa nagombania nafasi ya mweka hazina, kiukweli haijaniathiri chochote. Kwa hiyo nipende tu kuwashauri wanafunzi wenzangu kwamba wawe na subira, sherehe itakuwepo, lakini pia hiyo siku ya kupiga kura itakuwepo kama ilivyokuwa imepangwa kawaida. Kwa hiyo nichukulie kwamba tu ni jambo la kawaida na ni changamoto zinavyotokea kama changamoto nyingine zinavyotokea.
Hayo ni maoni ya wagombea wa Press Club katika idara ya uandishi wa habari wakielezea jinsi gani walivyopokea swala la kuahirishwa kwa Media Day. Nikiripoti kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Arnold Mazoya wa UoI Digital.
Taarifa yake Arnold Mazoya inatukamilishia yaliyojiri katika habari za kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Bakari Faisal.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, Tourism, Accounting, Economics, Education, Counseling Psychology, Business, Procurement, IT, Marketing, Entrepreneurship na Human Resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Biashara ni shughuli yoyote inayofanywa na binadamu kwa lengo la kuongeza kipato au faida itakayokuwa halali. Tunasema halali kwa sababu umetumia jasho na muda wako. Uuzaji wa bidhaa mbalimbali kama nguo, vyombo vya nyumbani au thamani, uuzaji wa mazao na matunda mbalimbali. Hizo kazi zote zinasimama kama biashara. Wakati huo kuna utofauti mkubwa kati ya biashara na ujasiriamali. Ujasiriamali ni mchakato wa kutambua fursa, kuanza mchakato wa kuzitumia na kuanzisha shughuli za kiuchumi za jamii. Zipo sababu mbalimbali zinazosababisha biashara kudumaa hata kufika hatua ya kufa. Hapa ndipo maneno ya watu huibuka kwa kusema pesa alikuwa nayo, duka, kampuni na kadhalika, lakini ikaitumia vibaya, sababu kadha wa kadha huibuka. Lakini jambo kubwa la kuangalia, ewe mfanyabiashara, usipokuwa makini katika kazi yako, nini kinaweza kutokea? Je, biashara unayoimiliki inaweza kupotea? Haya maswali ni ya msingi sana kujiuliza, lakini ukweli ni kwamba biashara yeyote huweza kudumaa au kupotea kutokana na sababu kama zinazoelezwa hapa. Utegemezi wa chanzo kimoja cha kuingiza pesa. Endapo mtu atategemea kwenye chanzo kimoja cha kuzalisha pesa, hicho chanzo chaweza kufa na hata kufikia hatua ya kupoteza mtaji wako wa pesa ya awali. Hivyo ni lazima mfanyabiashara yeyote ujifunze kuwa na mradi zaidi ya mmoja kwa ajili ya kusaidiana katika uongezaji wa kipato. Mfanyabiashara hodari lazima awe na vyanzo vingi vinavyompatia au kumuingizia pesa. Mfano mzuri, una kampuni lakini pia upo kwenye chanzo chingine kitakachokusaidia kuzungusha pesa. 2. Kukosa usimamizi imara. Katika hiki kipengele, kundi kubwa la watu wanaojikita katika biashara wanashindwa kustahimili katika usimamizi wa miradi yao, hali ambayo inapelekea kazi zao kuyumba. Mfano mzuri ni wale watu waliowahi kupewa pesa za mirathi wanavyotumia pesa hizo vibaya. Maana yake ni kwamba katika biashara usimamizi usipokuwa imara, hasara kubwa lazima itokee katika kazi yako. Kukosa elimu ya biashara. Elimu ni kitu cha msingi sana katika maisha ya binadamu. Elimu inatumika kama dhana ya ufunguo wa maisha. Elimu inafungua na kupanua kichwa na kukifanya kifikirie juu ya ujuzi wa mambo mbalimbali, hasa namna gani ufanye katika biashara uliyokusudia kuifanya. Hapo utajikuta hasa katika uchakataji wa kuangalia mazingira na muda stahiki wa kufanya biashara. Inaruhusiwa kusoma vitabu mbalimbali vinavyoelezea na kutoa elimu juu ya biashara. 4. Kutokuwa na nidhamu ya pesa, ubovu wa bajeti. Walio wengi huangalia leo na sio kesho. Kuna vipengele kama kuvaa, kula na kadhalika. Watu walio wengi hutumia pesa hovyo bila kujali pesa inayoingia na inayotoka. Hivyo hujikuta kiasi cha pesa kilichotoka ni kikubwa kuliko kiasi kilichozalishwa. Jambo hili linasababisha kupotea kwa mtaji wa biashara husika. Hali kadhalika, biashara hupoteza ubora na uimara wake. Watu wasiopenda kupitwa na fashion za mavazi wanaathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwani ununuzi wa vitu vya gharama huzorotesha mtaji na kuufanya mradi udidimie, hata kama mradi ulianzishwa na kiasi cha milioni kadhaa. Jifunze kutumia asilimia ndogo ya pesa uliyoingiza kwa siku, itakusaidia sana katika kukuza biashara yako.
Asante Bakari Faisal kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidigitali na UoI Digital. Na sasa tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na sports lady wetu Apia Makweta. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Mchezo kati ya wanafunzi wa mwaka wa tatu dhidi ya mwaka wa kwanza wanaosoma idara ya uandishi wa habari uliopigwa katika dimba la Kigonzile umetamatika kwa mwaka wa tatu wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kujitengenezea nafasi nzuri ya kutinga fainali ya michuano hiyo ijulikanayo kama Journalism Interclass. Kocha msaidizi wa timu ya mwaka wa tatu Alex Ndaro ameeleza siri ya ushindi wa mchezo huo huku akiahidi kwamba fainali atahakikisha anafanya vizuri na kuondoka na ushindi.
Mchezo wa leo kwanza ulikuwa mzuri sana, nashukuru wachezaji wangu walikuwa kwanza fiti kutokana na mazoezi ambayo tumekuwa tukifanya kwa takribani juma zima. Kwa hiyo wachezaji walijipanga vizuri na mchezo, ndio maana unaona matokeo yameweza kuwa hivi kwa siku ya leo. Zote kwanza mpira una matokeo matatu, kuna draw, kuna kushinda pamoja na kupoteza. Lakini sitegemei kama tutaenda tukipoteza kwa sababu nafikiri nyinyi mmekuwa mashahidi wazuri, mmeangalia mchezo jinsi ulivyokuwa. Kwa hiyo tunaahidi tu mashabiki zetu wa Baji 3 wakae tayari katika fainali, kwa sababu hapa tumebakiza mchezo mmoja mkononi ambao hauna madhara sana, kwa sababu tumeshapita kwenda fainali. Kwa hiyo tunaahidi kwamba fainali tutafanya vizuri, performance itakuwa vizuri, na tunaahidi kwamba lazima mbuzi tumchukue safari hii.
Aidha, nahodha wa timu ya mwaka wa tatu Innocent Masola ametuma salamu kwa anayetarajia kukutana naye uwanjani na kuongeza kwamba siri pekee ya ushindi wao ni mazoezi na kujituma.
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeanza mchezo salama na tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, na lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeweza kutoka na ushindi wa pointi tatu muhimu ambazo tulikuwa tunazihitaji sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunasema haijaisha. Hii haijaisha mpaka iishe. Kwamba tunatuma salamu kwa yule ambaye anakuja mbele yetu. Huu ni ushindi mdogo tu ambao tumeupata leo. Kwa hiyo atakayekuja mbele ajiandae na ghadhabu kubwa sana ya magoli ambayo atamkuta.
Kwa upande wao wachezaji wa mwaka wa kwanza wa Bajiwani wamezungumzia mchezo huo na kusema kwamba majeraha ndiyo kilichopelekea hadi wao kupoteza mchezo huo.
Sisi kila mpinzani anakuja mbele yetu tunamheshimu. Wale ni wachezaji, ni timu tunamheshimu. Kwa na sisi tukienda yale makosa tuliyofanya leo tunaenda kuyafanyia kazi, tutaporudi mchezo mjao hatutarudi tena kama tulivyocheza leo. Maana leo tulikuwa tuna majeruhi wengi, pia game zilifululiza kidogo hapo, uchovu kwa mwingi, ila huu muda ambao tunaenda kupewa hapa kupumzika na kufanya marekebisho, naamini kikosi kitavurudi kitarudi kivingine na lengo letu litatimia kufika fainali hadi kuchukua kombe.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, ingawa kuna baadhi ya wachezaji wameweza kupata majeraha, lakini tunashukuru japo tumepoteza, lakini tunashukuru bado ligi inaendelea na tupo tayari kwa mchezo unaofuata. Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kwa upande wetu kwa sababu tulikuwa na kocha ametuelekeza kwamba hii ni ligi na tucheze kwa namna mbili. Kama tusipoweza kupata mabao basi tuhakikishe haturuhusu goli. Tumeweza kujitahidi kipindi cha kwanza, tumeenda bila ya kufunga goli na pia hatukufungwa goli. Kipindi cha kwanza tulifanikiwa, na kipindi cha pili lengo lilikuwa lile lile. Wenzetu walijitahidi, walikuwa wanafika sana kutokana na baadhi ya wachezaji wetu kukosa fitness. Kumeonekana kabisa kwa namna moja au nyingine wachezaji wetu walikuwa hawako vizuri, kwa sababu tulikuwa na wengine walikuwa wanacheza wakiwa na majeraha.
Ni mchezo uliowakutanisha kati ya Baji 3 na Bajiwani na mshindi kuweza kuibuka kutoka Baji 3 kwa kupata mabao 2 dhidi ya Bajiwani kupata bao 1. Nikiripoti kutoka viwanja vya Kigonzile, ni mimi mtangazaji wako Apia Makweta wa UoI Digital.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Apia Makweta kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masai.
Mtazamaji wa UoI Digital, na leo nimekuletea msamiati seredani wenye maana ya jiko lenye kutumia mkaa. Na leo ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kuhusiana na msamiati seredani.
Majina naitwa Sixto Lugome, natokea Chuo Kikuu cha Iringa. Napenda kutunga sentensi inayohusu seredani. Seredani ni aina ya jiko linalotumia mkaa. Kwa hiyo napenda kuwaasa wanafunzi wengi wa Chuo Kikuu cha Iringa, kwa wale ambao wanashindwa ku afford kutumia gesi, watumie seredani.
Majina naitwa Christina Felicia, nasoma Chuo Kikuu cha Iringa. Napenda kutunga sentensi kupitia msamiati wa leo ambao unasema ni saledadi. Leo nimepika chakula kizuri kupitia saledadi.
Mtazamaji wa UoI Digital, hii ni mwisho kipengele chetu cha msamiati wa leo, na nikumbushe tu tarehe 2 hadi tarehe 3 ya mwezi wa 6, tukiwa kama timu ya waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa tuna jambo letu, na mimi ningependa nihitimishe kama ifuatavyo. Seredani ya bibi nilivyoondoka ilikuwa chafu. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati seredani. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia endelea kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Rahma Hussein. Shukran kwa kuwa nasi na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa UoI Digital. Mpaka wakati mwingine, asante.